Wa kanisa, mzee wa kanisa, wanakamati, watendaji na walimu wa program, mama wa upendo na vijana wote, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuweza kushiriki pamoja na ninyi katika maombi haya, na nimefarijika kuona mjumuiko wa namna hii. Ni faraja sana kwetu kama Compassion. Amen. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa taifa Dada Mary Lema, ambaye nchi nzima wiki hii tumekuwa katika kipindi cha maombi ya kufunga na kuomba. Tulianza Jumatatu na leo wafanyakazi wa Compassion nchi nzima makanisa 560 tumegawanyika kwenye makanisa mbalimbali kwa ajili ya kuungana na kuwatia moyo. Amen. Na mimi nilitamani sana niweze kufika na nikamwambia mratibu, kaimu mratibu kwamba nitakuja FPCT Shalom. Haleluya. Na nimefarijika, nilikuta vijana wanaimba hapa, lakini mzee amefundisha somo zuri. Mungu awabariki jamani. Kazi yetu hii ni ya Mungu na sisi tunafanya kama mawakili hapa duniani. Tusipozimia mioyo tutalipa wapi? Tutalipa wapi? Mbinguni. Amen. Asubuhi nilianzia AICT Majengo, nilikuwa na kitu ninafanya. Baadaye nikaenda Anglican Nyasubi, lakini saa 5 nikawa nimefika hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru kwa muda wote ambao nimekuwa hapa. Asanteni kwa maombi. Nimepata dharura kidogo, ningetamani niwepo mpaka mwisho, lakini kuna dharura imenipata. Naomba niwape hongera. Mwambie jirani yako hongera kuomba. Hongera kuomba. Mungu awabariki vijana. Niseme mambo mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nafasi ambayo Mungu amewapa ya kujifunza na kuwa kwenye program. Unanisikiliza vijana?
Amen.
Na hii haitadumu milele. Haitadumu milele. Leo uko kwenye kituo, kuna siku hautakuwa kwenye kituo. Tumia muda mzuri ambao Mungu amekupa. Sawa jamani? Na mimi niliwahi kuwa mtoto kama wewe. Nikawa mdogo kama wewe. Na kuna makosa wakati mwingine najutia niliyafanya ambayo siwezi kuyarekebisha. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Wakati huu wasikilize walimu wanaokufundisha. Amen.
Amen.
Usichezee muda. Ukiambiwa usome unatakiwa ufanyeje? Usome. Ukiambiwa umheshimu Mungu, umheshimu nani? Ukiharibu maisha, hakuna spare. Kuna duka fulani hapa Kahama, kuna mahali wanaenda kuuza maisha? Hapana. Sawa? Wale walioko form 4, hakikisha unafanya vizuri kwa sababu uko kwenye hatua ya kuweza kuamua maisha unataka kuwa nani. Mnanielewa?
Ndio.
Mungu awasaidie sana. Lakini pia wale walioko kwenye vyuo mbalimbali na wengine mmebakiza miaka 2, mingine mitatu kumaliza program. Nimekutana na vijana wengine akiwa anasema najuta, kituoni kulikuwa na nafasi ya kujifunza kupiga bezi, kupiga keyboard, kupiga drum, nikachezea. Saa hizi ningekuwa najua kupiga, lakini muda umeshapita, hautarudi tena. Nikiwa Arusha 2015 nikatembelea kituo fulani, nikawa naongea na vijana. Kijana amekuja Mwanza sasa, maisha yameshampiga, anajuta alivyopoteza muda kwenye kituo. Analipiwa chuoni, anatoroka, anafikiri anamkomoa mratibu. Vijana mnanisikia?
Ndio.
Maisha ni ya kwako, sawa? Mratibu ana maisha, mhasibu ana maisha, mchungaji ana maisha. Unayeandaa maisha ni wewe, sawa?
Ndio.
Na unatakiwa ufanye maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Mnanielewa? Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwaminifu. Amen. Hakuna namna unaweza ukafanikiwa ukichezea huu muda. Baada ya miaka 22 unatakiwa uende huko mtaani. Ukiwa huko mtaani ndio unagundua maisha sio marahisi. Kwa unapopata nafasi ya kujifunza, hakikisha unajituma. Usipoteze nini? Muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wadada, usikubali kuchezewa chezewa, unabeba mimba kabla ya wakati. Mnanielewa? Vijana mpo hapo, mnanisikia? Kuna wengine wanaingia kwenye vikundi vya madawa ya kulevya, bangi. Ndugu yangu, hakuna aliyefanikiwa, hakuna furaha na raha kwenye hayo mambo. Naomba niwatie moyo. Hiki kitu mlichokisikia hapa, haya mafundisho mliopewa hapa, haya maombi mliopewa ni mbegu kwa ajili ya maisha yenu. Amen. Muyashike, muyatunze na hakika mtafanikiwa. Ninawashukuru tena viongozi wa kanisa. Imetupa faraja kuona viongozi wa kanisa mnaweza mkaja kuomba, na hiyo ndiyo shauku ya Compassion, kwamba kanisa limiliki huduma. Wasiseme hao watoto wa Compassion, ni watoto wa kanisa, ni watoto wa jamii ya Kahama. Amen. Lakini sisi tuna ndoto, kanisa litengeneze kizazi ambacho kitaishika nchi hii. Wale wenzetu na wengine wana juhudi pia, na sisi tutengeneze kizazi. Amen. Na tunatengeneza kizazi kwa kuwafundisha maadili, kwa kuwafundisha neno la Mungu. Haitamsaidia chochote akitoka hapa ana division 1 ni mkubwa, lakini kama hana hofu ya Mungu, kama hana Mungu, tutakuwa tumepoteza. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa kanisa kwa kazi mnayoifanya. Mungu awabariki. Baba Askofu aliniambia jana changamoto ambayo imepatikana na ninajua, lakini naomba nifikishie salamu kwamba nilifika siku ya leo hapa kanisani na nimebarikiwa na ibada hii ya kuombea vijana. Mungu awabariki.